Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza katika channel hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na uweze kusubscribe. Na kuzidi zaidi, kuna mahali pale kando kwa hiyo kushare, kusubscribe na kulike, kuna mahali hapo kando pameandikwa thanks. Tafadhali nitakuomba uweze kuibonyeza, alafu uone vile unaweza ni support 200, 300, 500, 1000, 10,000, yoyote ile ambayo utaona uko sawa nayo kwa kuweza kunipa support yako, au sio? Mazee, thank you for always watching my video, kwa kusupport video zangu, na kama video iko sawa, nitakusihi tafadhali uweze kushare. Siku zote nimezungumza namna ya kuweza kudumisha ndoa yako ama kwa kuchapana kuni, kupeana raha pale ndani ya bedroom, mambo na mapenzi, kwani mapenzi ni matamu tu sana. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu bana. Mapenzi ni matamu na kuchapana kuni iko tu on another level bana. Narudia tena, hakuna ndoa ambayo inaweza simama bila kuni. Hakuna ndoa ambayo inaweza simama bila kuchapana kuni. Weka hiyo kwa akili yako. Leo nataka kuzungumza kuhusu usafi wa kei, usafi kwa wanadada. Leo nataka kuzungumza usafi wa kei kwa wanadada, sababu huwezi enda kuanza kuchapana kuni kama uko na shida ya kei ama kei yako iko na harufu. Unajua wakati kei yako iko na harufu itasababisha yule ambaye mnahusiana na yeye kimapenzi aanze kukua na wazo tofauti, aanze kukua na mawazo tofauti kabisa. Utamfanya hata haezi kukua turned on, anakuwa turned off all the time, which is not good for you as a lady. Jambo la kwanza ambalo nafaa kujua, kitu ambacho kinaitwa tissue paper huleta maradhi sana sana kwa wanawake. Inaleta UTI bila wewe kuweza kujua. Wewe utajua tu tissue ni kitu ambacho ni cha kawaida cha kutoa uchafu. Ndio ni cha kutoa uchafu na watu wengi wameitumia kutoka kitambo, lakini wasilolijua ni kuwa tishu, kuna zile tishu tudogo tudogo huwa tunabaki pale kwenye makalio ama pale kwenye kei wakati unajifuta. Wakati zinabaki hivyo, kumbuka kuna kitu ambayo inaitwa normal discharge ambayo hutoka katika mwanamke wakati wowote ule kuweza kusafisha ile kei yake ndani ya kei kule ndani, uchafu huteremka chini. So wakati umevaa underwear na umetoka chooni umejifuta na tishu, alafu kwenye makalio pia, makalio huwa yana sweat, makalio pia husweat. Sasa ile jasho kutoka kwa kei na ile jasho kutoka kwa makalio zinakuja zinakutana pale katikati, na unajua katikati ni wapi? Hapo kwa ngodha, alafu zinatulia. Joto likizidi, uchafu ukizidi, zitageuka kukua bakteria, na zikishageuka kukua bakteria, the only option and the only road for it to go ni ndani ya kei, na hivyo ndio vile unaanza kupata infections, unaanza kusikia mwasho mwasho kando ya nunuu, unaanza kusikia uchafu fulani inatoka kule ndani na harufu ambayo hauelewi inatoka wapi. Jambo la pili, angalia usafi wa ngodha yako. Ngodha yako wakati wote ule ambao unaamua kufua ngodha, anika ngodha yako mahali ambapo pako na direct heat, direct sunlight in an open area, in an open area, so that ule uchafu na zile bakteria ambazo zimebaki pale kwa ile underwear wakati umefua ziweze kukua burned out. Ukianika ndani ya bafu, kwa sababu mimi hujua na nimesha witness wengi wanaanika ngodha ndani ya bafu, alafu after some time wanaenda wanashikashika, wanasikia imekauka, anavaa.
Makosa kubwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati wowote ule umeshaosha ngodha yako, mi nikirudi niende nioge pale kwa ile bafu, kuna ule mvuke hutoka kwa mwili wangu. Huu mvuke ukitoka kwa mwili wangu ina fly direct to your underwear. So wakati wewe unachukua underwear yako unaenda kuvaa, hapo directly unapata infection, sababu zile bakteria zilizotoka kwa mwili wangu zilifly to your underwear, na wewe ukachukua ukavaa. Umejivalisha maradhi kutoka kwangu, maradhi kutoka kwa ule mwingine, na maradhi ambayo ulikuwa nayo umejiweka. Hiyo ni UTI. Baadaye utaanza kusikia unajikuna kuna kando kando ya lips ya nunu yako. Wewe huku kwa makalio, huku ndani ya mkundu huku unasikia kujikuna kuna kana kwamba ni kama una minyoo. Hiyo ndio sababu, na pia choo huchangia kuletwa kujikuna kwa matako na kujikuna huku kwa nunu, na pia ndani ya nunu kujipata na infection. So ukiweza, dada yangu, tumia maji wakati unaingia ndani ya choo. Tumia maji, na si maji tu, maji masafi ambayo ni ya baridi. Jambo lingine, dada yangu, vaa ngodha ambayo ni ya cotton. Change it twice, at least twice a day. Usivae ngodha moja the whole day from morning to evening. Jambo lingine ni wakati wowote ule ambao umetoka kazini, umeshinda kazini, umeshinda umefunga miguu, your nunu needs to breathe. Ukifika nyumbani, tafadhali toa underwear, walk in a free mode, ndiposa nunu iweze kupata fresh air. Na wakati umetoka job, the first thing you should do, wash your pussy, my dear. Osha kuma yako vizuri, alafu unakaa pale umerelax, umefungua miguu, hewa inachapa ndani. Jambo lingine, dada yangu, kama wewe ni yule mtu wa kupiga punyeto, wewe ni yule mtu ambaye uliamua kuwa vibrator ndo zako, kokomba ndo zako, kidole chako ndo yako, tumia vitu ambavyo ni visafi, and especially avoid anything artificial. And when I say anything artificial, I mean vibrators. I mean cucumber. Tafadhali, tumia kidole chako na vidole vyako viwe visafi, makucha fupi. Jambo lingine, ninajua kuna wanawake ambao hutumia vit kujinyoa. Kuna wengine wanapaka sabuni wananyoa kurahisisha mambo. Kitu ambayo ningependa ujue, upande wa vit, hako kakitu kakidrop tu kidogo ndani ya nunu yako, hatari. Hatari itakuchoma bila we kujua, lakini inakukula kule ndani pole pole kama acid. Inakukula pole pole kule ndani kama acid. Hivyo ndio utapata mwanaume anakuingia, unasikia utamu, lakini wakati anamwaga unasikia unawashwa vibaya sana. Alafu uchafu unatoka kule ndani unanuka vibaya, kwa sababu ya kufanya tu ati ulikuwa unataka kunyoa. My advice, nyoa, tafuta hata mashini ya kunyoa. Na ukinyoa, unanyoa against. Don't, usinyoe clockwise, nyoa anti-clockwise. Kama nywele imemea, imelala hivi. Kama nywele imemea imelala hivi, tafadhali nyoa ukilalisha hivi, nyoa ukiteremsha hivi. Usinyoe ukirudisha hivi, sababu ukirudisha hivi zitafura. Sababu ukirudisha nyuma inamaanisha unatoa kila kitu, lakini ukirudisha hivi unanyoa vile imelala na hautakuwa unaingia mpaka ndani ya ngozi. Sijui kama unani understand. Sabuni ni chemical ingine pia. Usioshe nunu yako na sabuni, na wakati wowote umemaliza kujinyoa, Osha hiyo place, sababu usipoosha kuna tule tunywele pia tutarudi kuingia kule ndani ya nunu, na hiyo pia ni maradhi kivyake, sababu mwanaume akikuja aingie atasukuma, ataendelea kusukuma ndani, kusukuma ndani. Zikishajazana kule zinakuwa zinaozea kule ndani, zinaanza kukua nini? Balaa, zinakuletea shida. Na unajua nywele haiozi. So ikikuwa imeingia kule ndani na kudunga dunga kule, inakwama kwa zile walls zako, alafu inaanza kuoza kule ndani, inaleta shida kule ndani. Just as I've said, women are very sensitive and very vulnerable kwa small small things zenye zinaweza wasababisha, zinaweza wacost sana. Jambo lingine, my sister, ukiwa uko katika hali ya kuchapana kuni na una feel ama mwanaume ana feel kuwa nunu yako imekauka, usitumie lubrication ambayo ni ya chemical. Tafadhali tumia lubrication ambayo iko medicated kama sex lubricant. Kuna wale hupenda kutumia mate. Mwanaume, kama unataka kutumia mate, make sure mdomo wako ni msafi, mdomo wako hauna bakteria, na ndiposa uweze ku make sure brush your teeth before anything. Na mwanadada, kama ni mate unataka kutumia, make sure you brush your teeth before anything. Umenielewa? Yes. Jambo la mwisho ambalo ningependa ujue mwanadada, kama uko na kucha ndefu, wewe automatically wewe ni mchafu. Hizo kucha unatumia kuoperate, kufanya usafi vipi? Unazitumia kufanya usafi vipi? Mikono zako zote hii iko na kucha ndefu zote, definitely uko na uchafu. Lazima kukuwe na kidole ambacho unachokitumia kufanya usafi, na hizo kucha bado ndio unamshikashika mwanaume nazo zile balls. Si utamtia madhara, utamtia madhara. See you in my next video. Thank you for subscribing and thank you for watching till the end. Kindly don't forget to give a thumbs up, and kama kuna comment ungependa kuweka pale, nitakuomba tafadhali uweze kufinya hapo na uandike comment, ama ungependa nizungumze kuhusu nini.